Hofu ilitanda katika kijiji cha Kiamakuyu, kaunti ya Embu, ambapo wakazi waliamkia kisa cha ukatili na cha kutisha.
Nduru tulianza kuisikia na ni wamama walikuwa wanapiga nduru na ikapigwa nduru sana. So mimi niliogopa kutoka kwanza mpaka wakati assistant chief walifika.
Mwanaume mmoja anadaiwa kutekeleza mauaji ya kinyama kwa familia yake yote. Mshukiwa huyo anayefahamika kama David Kariuki Nyaga anadaiwa kumuua mkewe pamoja na watoto wao wawili.
Alikuwa amejifungia kwa nyumba, hakuwa na familia yake ambaye ni mama wa miaka 28 na watoto yake wawili wa kiume, mmoja ambaye ni miaka 9 na mwingine ni miaka 5.
Kwa mujibu wa jamaa na majirani, David alikuwa na matatizo ya kiakili na licha ya matibabu ya mara kwa mara katika hospitali za kibinafsi Embu, alionekana kuzongwa zaidi na matatizo hayo.
Alipopelekwa hospitali, alipopimwa akaambiwa eti ni pombe amekunywa nyingi ka dilute nini damu yake. Damu yake ni kama maji sasa imeshuka imepanda mpaka kwa akili. Walikuwa nakosana kosana.
Mkuu wa polisi katika eneo hilo Invalata Imali alisema kuwa nyundo ambayo ndiyo kifaa kilichotumika kufanya mauaji tayari iko mikononi mwa polisi. Aidha, David amekamatwa na maafisa wa polisi ambao kwa sasa wanachunguza kisa hicho kubaini kiini cha ukatili huo.
Wakadisambu yeye na wakamshika. Na hapo hapo ndani tulikuwa na bibi yake ambaye alikuwa ameuawa, alikuwa amepigwa na nyundo kwa kichwa.
Nyumbani kwa mshukiwa inasalia kama mahame, huku wengi bado wakiwa wamepigwa na butwaa kutokana na kisa hicho. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.